Mzee, habari yako?
Salama tu ndugu yangu.
Kwa majina wanakuita nani wewe na ni dereva wa magari gani?
Naitwa Emmanuel Joseph Muro, dereva kutoka Kialia Moshi mjini.
Kialia iko wapi hiyo?
Iko wilaya ya Hai. Kama unaelekea Mkarungu Hospital kule juu.
Okay, kutoka Hai. Sawa.
Kwa kweli sisi madereva wa Kialia Machame tunaumia sana. Mafuta yamepanda kwa mara ya kwanza, tukategemea labda nauli ingepanda. Nauli haikupanda. Imekuja sasa hivi imefika shilingi 3270. Bado nauli imebakia pale pale. Ice tunaendesha sisi zinachukua tu 19. Ukiangalia mafuta unaweka mafuta shilingi 35,000. Kupanda unapanda na shilingi 30,000, mafuta ya shilingi 35,000. Ukifika juu unafika labda na shilingi 19,000 au 20,000, 21. Ukiangalia kushuka ile mafuta kuna hatoshi tena kushuka kuja kupakia tena trip nyingine ya pili. Sasa ukiangalia kwa hali hiyo, magari haya yana matairi, sisi wenyewe tunahitaji kula, tunasomesha watoto kupitia kazi hizi hapa hivi, hizi ambazo za magari. Tunafanyaje ili bwana sisi tuweze kupata na kufanikiwa? Tunaomba wale wahusika wa vyombo vya usafiri wafikirie hili swala. Hali ni ngumu. Wenye magari wenyewe tukifika kwao jioni, sisi wanatutolea macho, wanahitaji pesa zao. Gari imepangwa hesabu shilingi 30,000, 25,000, kuna paka zingine za 20,000. Lakini ukipiga kwa hizo trip hazilipi. Kwa siku hapa mimi nalipia napaka trip mbili tu.
Wanakuita nani?
Naitwa Abubakari Kiwango au almaarufu Michael Kasimba.
Wewe kazi yako ni nini?
Kazi yangu mimi ni dereva.
Dereva wa nini sasa? Kuna dereva wa pikipiki, kuna dereva wa ndege
Dereva wa daladala kutoka Moshi kwenda Marangu juu.
kwenda Marangu.
Ndio.
Una lipi la kusema juu ya haya yanayoendelea sasa hivi kutokana na mafuta kupanda bei? Na umeona tofauti ya wilaya na wilaya kwenye dizeli lita moja na petroli.
Ninachokiona mimi, serikali itutendee haki kwa sababu tukiangalia kiwango cha mafuta kimepanda. Nauli tunayoitumia ni nauli ambayo imepitishwa tangu 2010 na 2008 mpaka leo 2022 nauli haijapanda, ila vitu vyote vimepanda. Na tumeshalalamika kwa viongozi tofauti tofauti, wanachosema kwamba tukae mpaka tarehe 14. Tarehe 14 hiyo mafuta yamepanda mpaka leo tunafanya kazi kwa shida. Ni maana kwamba ukipakia hata level city hapa ya abiria kutoka hapa kwenda Mwika bado hela ya mafuta haitoshi, inabidi utafute shilingi 20,000 kuongezea mafuta. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi, tunachokifanya sasa hivi tunafanya kazi ya kufanyia sheri pamoja na gari. Sisi kama wahudumu wa hizo daladala hatufaidiki na chochote. Sasa tulikuwa tunaomba serikali au mamlaka inayohusika na usafirishaji na upandishaji wa nauli, nao pia wakae chini waangalie na sisi changamoto tunayoipata kwa haya mafuta, na sisi huduma tunayotoa iweze kuwa endelevu. Tofauti na hivyo tunashindwa sisi kufanya huduma.
Kuna malalamiko nimesikia hapa kidogo mkiwa mnalalamika tena, nimewakuta mko kwenye kikao kwamba mmeambiwa msitumie nauli. Hebu tueleze vizuri hapa.
Nauli, mchakato wa nauli ushapitishwa.
Umepitishwa.
Umepitishwa. Lakini fare table haijatolewa, amesema mpaka tarehe 14. Mpaka tarehe 14 mpaka leo hii tunateseka. Hakuna yoyote aliyopata mwafaka kwa sababu mafuta yamepanda. Wakati wanapitisha mchakato wa kupandisha nauli, mafuta yalikuwa shilingi 2800 na 90 na sasa hivi mafuta 3310 kwa diesel, kwa petroli ni 3207 kwa hapa kwetu Kilimanjaro, hapa Moshi. Na sisi tunataka kama ni tarehe 14, na sisi basi tupaki vyombo vyetu tukae tusubiri tarehe 14 ifike. Wakishatoa mwafaka na sisi tupate mwafaka tuendelee kufanya na kazi. Tofauti na hivyo hatuwezi kufanya kazi sasa hivi.